Mi nawaambia ni mbaya na ni sad. Best yangu anakuja kuniambia ameona Hannah Benta akilamba na kasusu. Ah! Mi unajua nimekuwa nikiona oh, Hannah Benta sijui nini nazipita. Hannah Benta sijui nini nazipita. Hannah Benta sijui nini nazipita. Nilikuwa naongea na jamaa fulani akaniambia story ya Hannah Benta. Akaniambia, mi nilitumiwa hiyo video ya Hannah Benta ilikuwanga 21 minutes. Ah, lakini sikuiona. Ah, nikaelewa huyu msee anakuanga msee wa kipedeshe. Kuna vitu hatuonagi ni kama ile ya Pastor Robert Burase. Pastor Robert Burase. Nimesema Burase. Pastor Robert Burase alienda kuona video ya Alicia Kanini alafu akakuja kutuambia vile iko. Ni pastor gani anafanyaga hiyo ushepe tu? Nimesema Burase, Robert Burase ni wa kutoka huko Zambia. Eh? So, huyo best yangu vile aliniambia, alitumiwa hiyo video na akaona ni 22 minutes akadelete. Sasa mimi hiyo story ikanipotezea. Ndo mwingine akakuja akaniambia bro, nimeona Hannah Benta akilamba kasusu. Ai, nikasema 22 minutes. Amelamba kasusu for 22 minutes. Noma. Ai, hey. Ndo maana ni ngumu sana msichana akienda lele kurudi, ana need maombi. Eh? Because 22 minutes bro. Eh? Mwanaume wa kawaida hata dakika 3 saa ingine ni noma. Saa hiyo Hannah Benta. Hey, hebu nione ulimi yangu inaweza kaa hivi nje dakika ngapi bila kupigwa na hewa ndio nisikie. Mm. Nishaanza kuchoka. Hannah Benta alitoa ulimi 22 minutes. Kai. Demu yako akienda leleni hivyo. Juu huyu aliniambia Benta analamba kasusu. Huyu akaniambia 22 minutes. Mimi nikashikanisha. Mimi sijaona hiyo video na siwezi ona. Inaonaje video chafu chafu hizo? Video zingine unaona zinakuharibia siku, zinakuletea mapepo, riswa rata 20 time. Mashallah. Kai aki wasichana. Mnajua, acheni niwaambie kitu moja. Sasa hii mimi naweza simama hapa niseme mimi nikiwa kijana, mimi nikiwa kwa maisha ya dhambi, nilikuwa nalala na wanawake wa 10 mchana mmoja na usiku naongeza mmoja wanakuwa 11. Lakini sasa nimeokoka, nampenda Mungu na nimeoa bibi mmoja, na watu watanipigia makofi. But niambieni mdema akuja asemee kama sister, nilikuwa nalala na wanawake wa 10. In short, dem aseme kila kitu ile nimesema na aseme sahi ameokoka na Yesu ni Bwana na ameolewa, si mtaangalia huyo bwanake zile za ni reality, ni reality. Kuna vitu zingine wasichana wanafanya past yao inaweza waharibia future yao. Consequences mi husema hapa kila siku za wavulana na wasichana ni tofauti, totally different. Mi hata saa hii ati video yangu imetokea nikiswagana 1962 alafu saa hii ati ndo imetokea, ai, bado nitaenda nikae na wanaume na tuongee, waniulize, "Hey, mliswaga huyo dem buda lini lini?" Hizi ni stori za ufala, lakini madem consequences zenyu zinakuanga hatari, eh? Ndio maana mi naambianga wasichana, angalieni vitu mnafanya. Ukiwa tu msichana mzuri, unapenda Mungu, Mungu pia atakubless. Mungu si baba ya mtu, Mungu si mama ya mtu, lakini mimi nimekuwa nikiona huyo Hannah Benta tangia kitambo. Kwanza ile siku nilikuwa namuona anaenda kwa Oga Obinna, ako hivi, ai, anavuta dida hivi, anataka sijui kufight. Nikashangaa huyu kienyeji ako na kiherehere aje. Ndio maana siwezi hata ona hiyo video. Oh. Na hiyo ndo kitu nilikuwa naambia Oga. Unajua Oga naye atakangi kuambiwa kila kitu, muambia Oga mimi ni mbaya.
Niambia Oga, fanya hivi, fanyia interview watu wa maana. Unaona vitu zingine Oga zinafanyika kwa life yako maswara ni because pia unajiassociate na watu wa ufedule, unafanyia interview watu wa ufedule. Hmm? Labda hiyo siku ndo alikuwa ametoka kutoa ulimi for 22 minutes. Yani si mbaya, but niambieni, Hannah Benta alipatiwa interview na Oga. Mimi napitanga TikTok naonaga kuna demu mwingine huchora. Kuchora nishaona kadhaa, lakini mmoja anachora vinoma, lakini anavuta bangi huyo akwende. Kuna mwingine anachoraga vipoa, kuna mademu anaimba, yani kuna wasichana wengi TikTok wanafanya vitu positive. Kuna kuanga na demu mwingine hadi huongea juu ya finance. Yani kuna watu wengi, kama wewe ni mtu unafanya interview na uko na watoto kama Oga, yani unafaa kuangalia zile interview unafanya, lakini Oga ni mtu yote ana trend, una trend eh, kuja wewe Oga anaweza amekaa hivi sasa, hapa kuna mtu ana trend sawa, na hapa kuna mtu ako na cure ya kansa, lakini huyu mtu ana trend because tuseme nini ya ufala huu trend, anatoa sauti za paka. Oga ataachana na huyu alete mtu anatoa sauti za paka. Mimi sijaiona tangia Oga aanze kufanya watu interview, kusema tu kweli, si kwa ubaya, unaona, sijaiona mtu wa maana ule nimesikia hivi, labda politicians sometimes, lakini hiyo inakuanga business tofauti, but hiyo si point yangu. Point yangu ni hiyo siku niliona Hannah Benta akienda hapo, niko like eh, ni sawa wasichana juu, kusema ukweli, hiyo video vile ilitoka, Hannah Benta alikuja past okay, akakaa hivi akaona "Hey, kitu si fiti." Ati leaders. Sasa leaders wakusaidia aje? Biblia inasema vitu zilizofanywa kwa siri zitaletwa kwa mwanga. Mashallah. Umeletwa kwa mwanga 3D. Mimi nashangaa mna recording aje hizo vitu? Ai, mnakumbuka hata ule mwingesede mwingine, mna recording aje hizo vitu? Mnatoa ngapi nguvu ya kurekodi? Sekete mimi hadi stima pale zima. Kwanza ikifika tu hata unaweza unaona vile movie mtu hurushia nini kiatu hiyo switch pale. Mnatoa wapi nguvu ya kurekodi? Hadi kuna wanaume wengine pia kai. Honestly pia mimi naone huyo dem huruma. Ameona sasa mambo imekuwa ngumu ndo anataka leader sasa wakufanyie nini? Na wakulamba kasusu na wewe madam. Hii ungekubali tu. Unaona mara ya kwanza vile Hannah Benta alikubali, angekubali tu anyamazie aende tu. Tungesahau labda kuja na kierere ndo watu wamkumbushe, lakini ingepotea. Hii sasa una leaders watamsaidia na nini haki? Kusema tu ukweli. Eh? But hii ni fiti. Wasichana pelekeni maisha polepole. Unaona, wasichana wanafaa kujua kupeleka maisha polepole. Usifanye vitu. Angalieni mtu kama Georgina. Huyo anakuanga na trauma hadi kesho na amekataa kwenda counseling because ya kupeleka maisha haraka. Pelekeni maisha polepole. Sikieni vile Proverbs 18:22 inasema, ndio mjue wasichana ni watu wa maana. He who finds a wife finds what is good and receives favor from the Lord. Yaani inamaanisha kama wewe ni mwanaume na hujapata wife mpoa, haujapata mde mpoa, hautapata favor kwa God. Yaani God anakuambia hii, ukipata dem poa ndo nitakupatia favor. Inamaanisha msichana, we ni wa maana. Mimi waambia kuna wanaume wa kila dem na ni wanaume wazuri. Mi siwezi kuja hapa niseme oh, wasichana wote ni wabaya ati juu nimesikia sikuona Hannah Benta analamba kasusu. Zii, huyo ni huyo. Unaget, we msichana, penda Mungu, ishi maisha yako vifiti, God atakupatia msee wako mfiti ule atakutreat ka queen because huyu msee anakuneed ndo aget favor from God. Bila wewe huyu msee hapati favor, atasota kabisa. Unaona? So we msichana, we ni mtu wa maana, usianze unajua kwanza mimi nataka kuambia Hannah Benta, unafaa kukua, hebu neza nipatie ni search kama kuna tuangalie hapa kwa Guinness Book of Records, ule mtu anaweza stick tongue yake out the longest, unanipata? Ameshaifika dakika ngapi? Hannah Benta anaweza shinda hiyo. Acha niangalie kama kuna record kama hiyo. Na ndo nilikuwa naambia Wakenya, kila mtu atokee na kitu yake.
Watu wasikopi Truphena, unanipata? Mm. Mm-hmm. Ah, kuna ile record naona hapa na Benta ni mtu ako na ulimi refu. Sioni mtu asha stick tongue yake out the longest. Sioni. So ai, ungeenda ustick. Hebu uliza kwanza Truphena kama alipatiwa pesa ama hiyo Guinness inakuanga tu ni karatasi.